Unahitaji kuwa na that kind of faith that has a momentum of unstoppable progress through the sound of a prophetic word. Praise the name of the Lord. Faith that got a momentum of unstoppable progress through the sound of a prophetic word. Elisha at the gate of Samaria, he prophesied that tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Si lazima ni prophesy nikiwa ninarukaruka. I can prophesy when I'm very sober. Amen. Wajua tumezoea huko nje, ili prophesy ifike lazima mtu arukaruke, azunguke kidogo, atoe sauti zingine fani fani, ndio watu waamini ya kwamba prophecy. Na watu kule wanasema prophesy, pro, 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 prophesy. Hallelujah. Yeah, amen. Mimi siko, hakuna hiyo vituko. I can prophesy when I'm sober, na nikwambia kwamba it is possible. Kila umenyimwa miaka 10 inawezekana usiku huu wa leo ukipate katika jina la Yesu Kristo. Kila umekosa for 20 years, it is possible tonight in the name of Jesus. Na kwa hivyo ninaomba ya kwamba kupitia sauti hii unayesikia unaweza kupona katika jina la Yesu. Mungu anaweza kukupona kisukari, anaweza kukuponya katika jina la Yesu. Arthritis, anaweza kuponya ulcers through the prophetic sound in the name of Jesus Christ. And so whatever need that you came in this service with, naomba Mungu akushughulikie katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na ibada hii katika jina la Yesu, maana inawezekana usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.